Kuna watoto wanataka wayatumie haya. Kwa hiyo niombe sana wazazi, wapeni fursa watoto watumie matunda haya ambayo tunawaekea. La pili ninalotaka kuzungumza ni matunzo ya miundombinu hii. Na hili swala la matunzo ni kwa viongozi wa maeneo yetu, walimu na wanafunzi, lakini pia Wizara ya Elimu. Kwa sababu shule hizi au skuli hizi zitafika miaka miwili mitatu zitapata uchakavu. Na zinapopata uchakavu mdogo, bora kuwahi kuzitengeneza kuliko kusubiri maharibiko makubwa. Na nakumbuka Mheshimiwa Waziri, nilitoa wazo la kuanzisha mfuko wa maintenance ya shule hii. Sasa kama ule mfuko upo, naomba skuli hizi zibakie hivi zilivyo. Baada ya miaka miwili rangi ikichuja, basi wapaka rangi waje wazitizame. Lakini kwa walimu, vile vilivyomo kule ndani ni vitu vya gharama. Naomba sana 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 mvitunze, na wanafunzi pia. Mnapokwenda kuvitumia basi vitunzeni. Yanaweza kuja malalamiko, lakini hapa naona shule ina uzio, kwa sio rahisi watoto kutoka nje kuingia na kuja kuharibu humu ndani. Kama shule itaharibika ni wenyewe wanafunzi au walimu au Wizara ya Elimu imeacha kufanya maintenance. Kwa hiyo niombe sana matunzo ya miradi hii. Ni fahari kujenga mingi, lakini wingi ule una gharama ya matunzo. Naomba wizara mjipange vizuri. Lakini jengine ni shukrani tena kwa Wizara ya Elimu, kwa mkoa huu na wilaya, lakini na ndugu wananchi, kwamba leo tumelitimiza hili. Nami kwa heshima na taadhima kubwa na kwa dhati kabisa niwapongeze wana Kaskazini. Miradi imesemwa mingi sana hapa na mwenyekiti wa chama shahidi ameisema miradi mingi sana ambayo Kaskazini inajengwa, na alifika kusema sasa mji ni Kaskazini, kule ni mji wa zamani, lakini kule Kizimkazi tunasema sasa mji ni Kizimkazi, ni kusini ndio mji sasa, na ndio ukweli. Kule kunakoitwa mji unakuwa mji mkongwe, si ndio? Sasa tushindane kusini na kaskazini, nani anakuwa mji mwanzo? Kusini na kaskazini kwa vigezo kabisa vya kimji. Mimi nina stadium ya watu 20,000 kule. Sasa kaskazini na nyewe jengeni ya kwenu. Aya, kwa hiyo na shukrani zangu na hongereni sana kwa maendeleo makubwa, kama ilivyosema tuyapokee na tuyatunze. Lakini la mwisho kabisa ni kutamka rasmi kwamba skuli hii sasa inazinduliwa, lakini kabla kuzindua kuna jambo nataka kulisema hapa. Nilipoingia nilitizama hii skuli, kipande cha mbele kule kitupu, hakina jina. Kasema mbona hawajaweka jina, wasije wakanishtukiza kule wakasema wanaita Samia hii, nitawakatalia pale pale. Sasa ilivyokuwa haijasemwa nikasema nimepata wazo. Jamani, makamu wa pili mstaafu amefanya kazi kubwa ndani ya nchi, na sijapita pahali nikaona kitu kimeitwa Balozi Seif. Sijaona hospitali, sijaona shule, sijaona kiwanja, sijaona. Niwaombe ndugu zangu, shule hii tuite Balozi Seif. Nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, hukunipa nafasi ya kutoa jina, lakini naomba unipokee, shule hii niite Balozi Seif. Sasa baada ya kusema hayo, nitamke kwamba shule ya Balozi Seif, skuli ya Balozi Seif ya Misufini Bumbwini sasa imefunguliwa rasmi.
Skuli ya Balozi Seif oye!
Bumbwini Misufini oye! Mapinduzi! Asanteni sana. Pia tukio hili la Rushwa Live Zanzibar Mpya Online TV wako na sisi tangu asubuhi, hongera zao. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waliko mbalimbali, tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu. Naomba sasa nimkaribishe msomaji dua ya kutufungia shughuli yetu kwa ajili ya dua. Karibu sana.